Wakiona maji wanasema Bigi hajafanya chochote. Haya maji yalikuwa lazima yaje, kwa nini hayakuja zamani?
Ni mkutano wa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Ruvuma manispaa ya Songea, ambapo diwani wa kata hiyo Isa Bakari Telela maarufu Mr. Bigi amesema katika kipindi cha miaka 3 tangu CCM ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ipewe ridhaa ya kuiongoza kata hiyo, kero mbalimbali katika sekta ya elimu, umeme, afya, maji na miundombinu zimetatuliwa, huku dira ya chama hicho ni kuwaletea maendeleo wakazi wa kata ya Ruvuma.
Tumeanza na jambo moja kubwa ambalo lilikuwa ni kero kwa wakazi wa Kipera, kwa Masanga, kwa Tembo, Kipera zote kwa maana Mblani B na Mblani A. Maeneo haya yalikuwa na changamoto kubwa sana ya umeme. Tuliwaambia wana Ruvuma, mtupeni nafasi sisi CCM. Mkitugia nafasi baada ya kushinda tu tutahakikisha tumesambaza umeme maeneo hayo yote na tutauwasha umeme, na tumefanya hivyo. Maeneo ya Ulamboni kwa miaka mingi kulikuwa na changamoto nyingi, hususani wakati wa masika watu walikuwa wanatoa vitu ndani, wanashindwa kulala ndani kwa sababu ya maji yalikuwa yakiingia ndani. Lakini Chama cha Mapinduzi wakiwa wamenituma mimi, tumejenga mitaro na mwaka huu watu wa Ulamboni hawajaingiliwa na maji ndani. Nani kama Samia? Pindi mkichagua CCM tutaanza mara moja kuhakikisha tunaleta mradi wa maji ambao kwenye kampeni zetu tulikuwa tukisema kilomita 6 zimeshaanza kujengwa Ruvuma na mabomba tunayaona kwenye eneo hili la Ruvuma chini, tukitokea huko mtaa Mbenyende maji yanatoka Mateka huko Ruvuma. Jambo la maji litakuwa historia na hadithi. Shule ya msingi Juhudi kwa awamu hii ya 6 ya Mama Samia Hassan Suluhu tumeletea fedha ya kwanza ilikuwa milioni 40 kwa maana ya kujenga madarasa mawili. Tulikaa na mkuu wa shule na mwenyekiti wa shule tukasema milioni 40 ni pesa nyingi, hebu tuwashirikishe na wazazi na wakazi wa Ruvuma chini. Milioni 40 tujenge madarasa matatu baada ya mawili ambayo ndio maelekezo ya serikali. Tukajenga madarasa matatu baada ya mawili. Leo ukipita pale Juhudi, wanafunzi wanaosoma kwenye yale madarasa wanasukuma glasi ya aluminium. Nani kama Samia Suluhu Hassan?
Katika hatua nyingine, Mr. Bigi amewataka wakazi wa kata hiyo kutumia vikao ili kufikisha kero mbalimbali kwa serikali ili zitatuliwe. Kwa upande wake, katibu wa CCM manispaa ya Songea Amiri Mkalipa amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuonesha kwa vitendo nia ya kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi wake.
Mwezi uliopita ameiagiza serikali mafuta yapungue bei itakapofika tarehe 1 ya mwezi wa 6, na mafuta yamepungua bei. Petroli imepungua shilingi 295, mafuta ya taa yamepungua kwa kiwango cha 316 na mafuta ya diesel. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunajua Chama cha Mapinduzi tuna shida ya hii barabara ya kutoka Majengo Ruvuma kwenda Subira. Awamu hii ya mradi wa World Bank imekosa. Ya mwaka wa fedha unayoanza, nyinyi madiwani kwa umoja wenu bebeni hii barabara kama ajenda ya kwenye vikao.
Bigi asingekuwa diwani bora, mimi hapa sidhani kama leo ningekuja. Ndugu zanguni, mimi niwaambie ukweli, mwaka 2020 mmefanya chaguo sahihi kabisa wana Ruvuma. Mimi naongea mbele ya Mwenyezi Mungu kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Mimi najua, mimi ni kiongozi wa madiwani, namfahamu Bigi alivyokuwa msumbufu. Bigi alikwambia nataka barabara, ukiongea tofauti ni ugomvi.
Katika mkutano huo wasanii mbalimbali akiwemo ZM, G-Lack, Gota Gota na wengine walipata nafasi ya kutumbuiza. Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.